Namu mtazamaji wangu wa Wake Up TV, bado tupo katika viwanja vya Babylon tukiendelea na uzinduzi wa EP ya dada yetu Veronica Malindila. Katika zunguka zangu nimekutana na kakaangu mmoja hivi. Ni moja ya mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kumsupport dada Veronica. Za saizi?
Salama salama dada.
Ningependa nifahamu majina yako kwa ujumla.
Asante. Kwa majina naitwa Kizito Jeremiah Kiswaga.
Kizito Jeremiah Kiswaga. Unaweza ukatueleza kwa ufupi umemfahamia wapi dada Veronica?
Dada Veronica nimemfahamia kwa sababu tunaimba kwaya sehemu moja. Ni watu ambao tunasali kanisa moja, lakini pia tunaimba kwaya moja. Na kwaya tunayoimbia ni Mtakatifu Cecilia.
Pia kaka, nimekuona pale umeperform nyimbo yako, kweli nimeipenda, ni nzuri. Unaweza ukatueleza kidogo safari yako katika muziki?
Asante. Safari yangu katika mziki, nimeanza kuimba kama miaka miwili mitatu ambayo iliyopita. So naendelea japo sijafanikiwa kuzindua album, lakini namshukuru Mungu kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kupata maarifa mengine na mengine, na Mungu anazidi kunisaidia. Nafikiri ikimpendeza Mungu pia baada ya muda fulani nitaweza kuzindua na mimi pia. Ndio.
Katika pitapita zangu nimesikia kwamba kazi ya muziki ina changamoto nyingi, mara sijui producer kafanyaje, mara sijui nini. Unaweza ukanieleza kwa upande wako ni changamoto gani umekutana nazo wakati unaandaa nyimbo zako?
Asante. Kiukweli changamoto zipo, na kama unavyosema kwa maproducer, changamoto inakuja kwa mfano hauna labda pesa ambayo ya kutosheleza kuweza kurekodi, lakini pia kama mwimbaji mchanga ambaye unaanza, unakuta unaweza ukaenda kuimba usiimbe kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa unakuta unaweza ukaenda ukaimba leo usimalize, lakini pia ukarudi tena kesho. Kwa unakuta changamoto hiyo. Sasa kama ni kipato chako ni kidogo, unakuta sasa unalazimika kuendelea kuhangaika kutafuta pesa ili uweze kunini kulipia kule studio.
Ulishawahi kutana na changamoto mpaka ukasema aisee, mimi ndo basi katika uimbaji?
Changamoto kama changamoto ambayo nimekutana nayo mpaka nikasema basi katika uimbaji sijakutana nayo, isipokuwa moja ya changamoto ambazo nakutana nazo zinanisababisha mimi kugundua kumbe kuna wasanii mbalimbali wanateseka sana kupitia hilo. Lakini mimi kama mimi hakuna changamoto ambayo imeweza kunikuta nikasema kuimba basi, hapana.
Okay, katika nyimbo zako ulizonazo ni nyimbo gani ambayo ilikupa changamoto ngumu sana katika kurekodi?
Katika nyimbo nilizonazo ambao kuna nyimbo ambayo imenipa changamoto, nakumbuka nyimbo ya kwanza ambayo nimeanza kurekodi, kuna mtu aliniandikia. Sasa hiyo siku ambayo nimeenda kuimba studio, nikategemea nitakuwa na yule mtu ambaye ameniandikia ile nyimbo ili au ananielekeza. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, yeye hakuweza kufika. Kwa hiyo nikawa naimba mimi kama mimi, na mimi ndio nimeanza. Kwa hiyo nilipata changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mungu, producer aliweza kunielekeza na nikaimba kwa sehemu ambayo Mungu alipenda niimbe, nikaimba, nyimbo ikatoka. Ndio.
Swali langu la mwisho kwako, toka umefika katika viwanja hivi, toka tumeanza mpaka sasa, unaweza ukanieleza ni uzinduzi wa dada Veronica umeuchukuliaje kwa ujumla?
Asante. Kwanza nimefurahi sana. Kwa sababu gani? Ni mwimbaji mwenzetu ambao tulikuwa tunaimba naye kwaya moja. Pia Mungu amembariki, ameweza kuimba nyimbo zake binafsi. Kwa hiyo nimebarikiwa sana, kumbe hata mimi na uwezo wa kuzindua album pasipo shida yoyote nikimshirikisha Mungu. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukiimba pamoja. Hata hivyo sisi kwaya yetu tuna mpango wa kuzindua mwezi huu tarehe 28 kimpendeza Mungu. Hivyo nimepata kitu kikubwa kwamba kumbe hata mwimbaji binafsi unaweza ukafanya kitu kwa kumshirikisha Mungu, lakini pia kwa ndugu na jamaa na wasanii mbalimbali ambapo unaweza kuwezesha kitu. Nimeingia katika maandalizi yake, nimefurahi sana. Amejitahidi, ameandaa vizuri, lakini pia tumepokelewa vizuri. Kwa kiukweli mimi namshukuru Mungu, nimebarikiwa sana na sana na sana. Vile vile amenitia moyo kwamba na mimi kumbe naweza kufanya kitu pia.
Wewe umesema umetoka katika kwaya ya Mtakatifu, ina maana ni kwaya ya Kiroma, na nimekuona unacheza step za Kiroma nini, unapiga mapambio. Mbona nimeona katika nyimbo zako hujaimba Kiroma?
Asante sana. Sisi Wakatoliki tuko vizuri. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko vizuri kwa sababu gani? Katoliki kuna kila kitu. Halafu pia kuna watu wanashindwa kuelewa. Hakuna nyimbo si za wa fulani, si za wa fulani, za wa fulani, hapana. Nyimbo ni nyimbo. Si unaelewa? Kwa hiyo usije ukaona labda mimi nimeimba nyimbo labda tofauti na Kiroma, ukadhani labda sio Mromani. Mimi ni Mromani na nipo Mromani. Si umeelewa? Kwa hiyo niko vizuri.
Sawa, na inatakiwa ujue kwamba kumbe Roma ni kuna vyombo pia ambavyo vinamtukuza Mungu na kumsifu Mungu katika roho na kweli. Si umenielewa? Amen.
Ndugu mtazamaji, kaka yetu ametuambia kwamba Roma ni kuna. Ningependa kufahamu neno lako la kumtia moyo dada Vero katika uzinduzi wake. Neno lako moja tu kwa ajili yake, hata akija kuangalia sasa, ndugu yangu hapa alinitia moyo.
Asante sana. Mimi neno la kumtia moyo nasema, yani asikate tamaa. Kwa sababu gani? Kitendo cha kuamua kufanya kitu, sawa, ni uamuzi mmoja mzuri sana. Kwa hiyo atakayokutana nayo yasimkatishe tamaa kuweza kushindwa kufanya kitu kingine. Sawa, kwa azidi kumwomba Mungu na azidi kupambana, sawa, ili hata kesho kutwa au miaka miwili mingapi atoe kitu kingine kizuri zaidi ya hii. Kwa sababu mwanzo siku zote tunakuaga kidogo unatingishika kidogo, lakini kadri anavyozidi kwenda atafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo, nia yako ni nini. Hata kama amezindua album labda akaona mambo hayajaenda vizuri, asikate tamaa, aendelee kupambana. Asante.
Dada Veronica, kaka Kizito amekwambia usikate tamaa, endelea kupambana. Nakushukuru kwa mara nyingine tena. Asante. Okay. Nipende kukushukuru. Karibu pia. Okay.